Huyu bwana mlikuwa kwenye mahusiano na kweli ulimwambia mjamzito na amehakikisha kweli umejifungua. Swali moja tu dogo, huyu mtoto wake sio wake?
Sijui.
Kwa nini haujui?
Kama ajua wake mbona amekuja basi wa kwake, sijui mwenyewe na DNA ifanye kazi, sio ya wako.
Kwa hiyo
Wewe unaonaje wewe? Wewe unaonaje?
Mimi na mtoto sehemu afu hujui matumizi, hujui mtoto anasoma vipi, hujui mtoto anaishi wapi. Au aongee kwa vituo, mimi ni mtu mzima na yeye mtu mzima.
inawezekana kakosea.
Sio anaongea mambo ambayo hayaeleweki hapa.
Mwijaku nisikilize.
Mimi ngoja Wandiba.
Aongee kwa hatua.
Ah, ngoja ngoja Mwijaku, ngoja.
Sisi watoto wawili ambao wanajiheshimu.
Nisikilize.
Twende kwa hatua.
Ngoja Soudy, ngoja Wandiba, ngoja Wandiba, ngoja Wandiba.
Sitaki.
Inawezekana Wandiba pia una kosa lako, Soudy. Wandiba naye ana kosa lake.
Ah.
Wandiba ana kosa lake, si ndio? Kwa sababu tukatae. Wewe ulishagundua mtoto bibi akajifungua. Umeshapata? Kama akashajifungua tayari, wewe pia ulipaswa ujue huyu anakula vipi, analala vipi, anamka vipi. Hilo ulikosea.
Ah, ngoja Mwijaku, unatakiwa uulize Mwijaku alikuwa anaishi na nani?
Ngoja na mwenyewe umeniambia.
Kwa sababu mtoto mpaka anajifungua tunaishi wote.
Haijalishi.
Mbaya zaidi, ngoja Mwijaku.
Haijalishi wewe.
Na mimi.
Sikiliza Mwijaku. Mimi nimeenda mpaka kwenye ngazi za kisheria. Sawa bwana? Baada ya kuonekana kwamba msukosuko hatuelewani, nikahoji mimi niko tayari, mkorofi. Niko tayari kufanya nini? Kwamba mwanamke aishi kivyake na mimi nikae na mambo yangu. Ila nisikilize basi.
Huduma unatoa.
Ila nitatoa vipi kuhusu mpango wa huduma wa mtoto? Mama alikuwa pale Msimbazi kwenye kesi ya dawati akasema hivi, huduma utatoa kama kawaida na mtoto wako utakuwa una haki ya kumuona. Mimi ni binadamu kama baba wengine. Naongea kwa niaba ya baba wengine ambao wa mtaani, wale wanaokimbia watoto wao wanatia mimba, wanakimbia watoto. Mimi sikuwahi kukimbia mtoto. Mimi nizae hata na kichaa, mtoto wangu nitachukua nitalea. Iko hivi Mwijaku. Hiki kipindi mimi nimekiona kwenye TV. Tena leo niwaambia sio TV, kwenye laptop, kwenye PC, kwenye YouTube.
Kwenye YouTube
Baada ya mimi mtu kuniambia mbona nimeona hivi na hivi na hivi na hivi, nikasema mimi sijui, lakini siri ya mtoto ya mama anajuae ni, yani siri ya mtoto anajuae ni mama.
Aijuae
Yeye ndo anajua baba nani. Umeshaelewa vizuri? Kama baba ni CHECKBUD amedai mpaka matumizi. Sawa bwana? Basi mtoto wa nani?
wa Checkboard.
Wa CHECKBUD. Ila mimi kama baba nisivae, nisibebe sio mzigo wa misumari ambao sio wa kwangu, au nisibebe nini lawama ambazo mtoto baadaye.
Na kama wa kwako msikie.
Au usije ukabeba hisia kwamba yule wangu.
Naomba nimalize Mwijaku.
Na kama sio wa kwako,
Yule kwangu nampigia hesabu, alafu kwamba kwenye hesabu kumbe simu. Sasa mimi nilichokuja ni short ni hivi.
swali la kuza hapo Na yeye kama wa kwako uko tayari kutoa huduma?
Naomba Mwijaku nimalize. Nitakuja kwenye hicho kipindi.
Uko tayari?
Nisikilize Mwijaku. Mimi sikatai.
Mbona ujibu hapo unakwepa?
Sikilize Mwijaku. Naomba nimalize hapa kwanza, alafu tutakuja kwenye hicho kipengele. Mimi si baba. Mimi na mtoto. Na wewe umemsikia naongea kwenye simu. Yule mkubwa mdogo sijui, nilikuwa napigia hesabu. Lakini juzi kaomba baba mkubwa mwingine katambulishwa. Hii ni media. Hii haya mambo yanaenda mpaka kwenye jamii zingine wanatuzunguka. Mimi naomba swali moja tu. Mnajua kazi ya baba ni nini? Kuprovide kila kitu cha mtoto.
Kwa cha mtoto.
Aibe, akabe, hata kama ni shilingi 300. Lakini mtoto ajue anaishi vipi, anakula vipi, anaumwa, sawa bwana?
Ndio. Ndio.
Na kuangalia mawazo ya mtoto. Unajua mawazo ya mtoto, mtoto anapokuwa lazima ujue unapenda nini, unafanya nini, umenielewa vizuri?
Ndio, ndio.
Unaishije? Mimi in short sina issue ya kuishi na huyu dada. Kama Mungu alipanga tulizaa, mtoto sasa atatusaidia baadaye. Ila sasa nikiongelea kuhusu masuala ya mtoto sijui na nini na nini, itakuwa tunapiga stori nyingi. Baba ni yule ambaye ana provide kila kitu cha mtoto. Baba hawezi kuprovide kitu cha mtoto ambaye mtoto ambaye sio wake na amuoni. Akinithibitishia mimi ni mtoto ni wa kwangu, mimi sina shaka. Kwani sina vyombo vya sheria?
Swali na mimi nakuja. Sawa, na mimi nakuja swali.
Mimi kuhudumia sishindwi. Mimi nakula, navaa, napendeza.
Sawa, nisikilize. Wandiba.
Yule mkubwa sana anasoma Arusha.
Sawa.
Tena shule international school.
Wandiba. Wandiba, hebu nisikilize basi.
Nishindwe kuiba nikafanya kazi, sijui nikafanya kazi mtoto wangu akaenda shule.
Wandiba.
Ila sasa, ngoja Mwijaku. Ngoja nimalize.
Ngoja mwache Wandiba amalize.
Ngoja nimalize. Ngoja nimalize Mwijaku. Naongea kutoka moyoni, kwenye uvungu wa moyo wangu. Sio umeelewa vizuri? Na mpaka unakaa kama pata kigumizi. Sishindwi kuhudumia mtoto.
Mwanzo ulishindwa nini?
Mwanzo sikushindwa, niliwekwa mbali na mtoto.
Namba yako ulikuwa nayo, ulikuwa unatuma chochote na umejua kwa sababu kaenda kujifungua.
Sikuwa na namba yake. Namba niliyopewa mara mwisho nimepewa na Abiskills. Na aliniambia nisimtaje kwa sababu ana bwana anaishi naye. Na siku ya pili mwanaume akanitukana sana kwenye simu.
Kwao. Huyo mwanaume wa Fina sasa.
Message nyingi, sijui mwanaume wake. Wafina. Nikamwambia ndugu yangu kiume, unajua mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima, Sitaki longolongo. Kiume, mpande ile daladala lako au nini uje ukae hapa tuzungumze. Akanitukana sana, niachane na demu wake. Mimi huyu niliwasiliana naye, akaniambia simu yangu ni shida, akasema kwa simu mwingine. Sasa mimi yeye athibitishe.
Sudi, mi bado nina maswali kwa Wandiba, bado.
Huko nimemaliza. Hebu uliza Mwijaku.
Mimi nina maswali kwa Fina.
Muulize Fina, afu mimi nimuulize Wandiba.
Fina, kwa nini ulimweka mbali mtoto na baba yake?
Miaka 5, 5 years, alafu naishi Kariakoo.
Lucas.
Ngoja ongee.
Haya, amesema babake.
Mm.
Na kipengele cha kwanza nicho alichokiongea, alisema chupa imepasuka, nipo kwao.
Hakuona.
Wapi Mbagala? Kweli alikuja kuniona.
Ikapasuka akawa ameondoka. Nikamtumia message niko hivi na hivi na hivi. Yaani hizo message anazipuuzia na anatuma zingine kabisa, oh sijui nini, yani zile yani unajua.
Za kumwambia niko hospitali inatakiwa hiki na hivi akawajibu.
Basi ikafika saa 6 kaita nani taxi hadi Mnazi Mmoja. Fika Mnazi Mmoja, ndugu zangu wakaja, dada yangu Joyce, bibi akaja na wengine wengine wakaja. Nikaa siku 3 naugulia maumivu ya kujifungua mimi ya uchungu.
Ya uchungu.
Mpaka nawekewa madripu ya uchungu. Namtumia meseji wapi? Hajibu chochote. Hebu niambie Kariakoo aliyoitaja yeye Kariakoo na Mnazi Mmoja kuna umbali gani?
Hapana, hakuna umbali.
Hamna, lakini hajafanya hivyo mpaka nimejifungua na kisu, nikatoka hapo kesho yake nikarudi nyumbani. Baada ya wiki 2 ndo akaja nyumbani, akaja kujifanya kumwangalia mtoto, sio anamsaminisha, sio ni nini mwenyewe.
Du!
Aliondoka mwenyewe na miguu yake miwili hii hapa mirefu hii. Akaondoka hajaacha chochote. Nikasemaje? Joyce akasema sasa mimi toka mimba tunahangaika wote, sasa mwanamume anakuja kuangalia, alikuja kufanya nini? Hata chochote hajaacha, akaondoka. Yaani mahusiano yakawa ni magumu. Kwa yani mtu umeenda kumuona hata kusema marafiki zake mimi nawajua.
Mzazi kajifungua.
Tunasema mwanangu twende tukamuone Fina hivi na hivi, na wananijua marafiki zake. Hata kubeba rafiki yake mmoja watu tukamuone Fina hivi na hivi. Kwa yani I don't know, hata si nisemeje.
Wandiba ulikosea.
Akawa anakuja mwenyewe miguu miwili, anakuja anaondoka, anakuja anaondoka.
Wandiba tukubali tukatae. Hachi chochote.
Hati chochote. Si mwenyewe akawa anasoma chuo huko sijui ni nini huko, anakuja usiku anaondoka asubuhi, anakuja usiku kwetu hapa, aishafukuzwa usiku kwao, si limekuwa kuaje wenyewe na familia zao, akawa anakuja kwetu. Mimi hapa na dadangu tulipanga nyumba nzima Mbagala, akawa anakuja analala anaondoka. Yaani msaada kwake ilikuwa ni hamna, zero. Dadangu akawa ananiambia basi nenda huko uishi naye, nikamwambia naishi naye barabarani. Kwa kwenyewe ndio huko majanga. Hakueleweki. Wazazi wake si mama yake wameshagombana na familia zake, mimi sijui. Mimi bwana, mimi naishi kama ni hivi. Nikakama yani ikafika 40. 40 basi kama baba mwenye mtoto, kama support niliyoipata kwa huyu mtoto wa kwanza 40, ndugu alikuja akafanya madrasa akafanya nini kila kitu. Haikutokea kwa huyu hapa. Eti bado unajiita baba. Hajafanya chochote. Tulichofanya mimi na ndugu zangu tukatoka nje, mtoto akaoshwa, akafanya hiyo, tukamnyoa hivi, tukamnyoa, tukamvaisha.
Akamvisha ile
Nimesikitika sana sasa. Kwa nini mimi? Kwa nini nimekuwa hivi? Mtu anaangalia ati amezaa na Fina, matumizi yenyewe hamna, ati mtu ajiita baba. Mimi swala la kusema ati nimezaa na mtu fulani nikali nimelicancel. Si swala si nini nini nikawa hamna.
hasira.
Ndio maana ukampa checkbook.
Lazima Sudi, hata ungekuwa wewe. Hata ungekuwa wewe Sudi, vaa viatu.
Ah, wewe.
Sudi sehemu hii nasimama na Fina. Yaani sehemu hii Wandiba siwezi kusimama. No, no.
Mimi nasimama na Wandiba, Lucas Wandiba.
Mimi siwezi ngoja kwambia Sudi. Sudi, mama anapotoka kujifungua, mnyonge mnyongeni akake mzee. Inawezekana Fina amekosea, sawa. Lakini Sudi, mama anapotoka kujifungua, mwanamke anapotoka kujifungua, hana shughuli yote anayofanya ni kumwangalia mtoto tu. Kumbuka, anatakiwa ale, maziwa yatoke, anatakiwa akandwe kwa kisu.
Hapo nimezaa kwa kisu. Hebu niambie nimezaa kwa kisu.
Anatakiwa hapo pia anatakiwa afanye mazoezi ya mshono kukaza. Sudi, Wandiba umekosea. Wandiba mimi ngoja nimalize kwanza.
Tumsikilize Lucas Wandiba.
Mimi nitegemea Wandiba sasa hivi kwa haya aliyopitia, kwanza ungemwomba msamaha ili tuendelee na mazungumzo.
Kweli?
Mwambie Fina nisamee. Inawezekana mambo yako yalikuwa sio mazuri, lakini ulikuwa wakati mzuri wa kumwambia Fina nisamee, afu ndio tuendelee na vitu vingine. Kama mwanaume wa kweli unayethamini maumivu ya mama anapoingia leba. Unajua anapoingia leba ni kupambania maisha yako. Either wewe na mtoto. Ndio maana mwanamke anapokufa akiwa leba, moja kwa moja anakwenda peponi. Unajua dini inasema hivyo. Moja kwa moja peponi. Wandiba, muombe msamaha Fina. Yaani kama mwanaume ambaye umelelewa na ukaleleka, unajua utu wa mwanamke na umezaliwa na mwanamke, unajua nini maana ya mama. Wandiba, sitaki kutazama. Muombe msamaha tena.
Mimi siwezi kuomba msamaha ikiwa kwamba si huyu mtoto kwamba sikiliza.
Wa kwako tayari shaonyesha vitu vyote, mama anasema wa kwako. Alikataa kwa sababu ulikuwa hutoi huduma, simple and clear.
Sasa sikiliza, ili kwa kumuosha mwanaume mwenzangu kama Checkbudi. Alio akansel, aseme mtoto sio Checkbudi. Simple, akasema vipi Mwijaku?
Kweli. Ngoja si.
Akansel, mtoto sio Checkbudi, mimi niavae majukumu. Kama nahisi mimi siwezi kuvaa majukumu, abaki na Checkbudi.
Anaongeaga polisi kashaongea mara ngapi huyu?
Sio useme.
Anaongeaga hivyo hivyo. Huyu hapa
Sawa, sawa.
Okay.
nishama nyumba bado
Mimi kwanza
Sisi
naipenda, naama, anaingia anavuka, anapanda ukutani, anashuka ndani huyu
mimi
mimi nipo
hapa.
Okay.
nalisimamia mimi.
Analazimisha.
Fina.
yote ni mapenzi.
Hem, tuambie Fina hapa, mtoto wa nani?
Fina. Niko mimi hapa nalisimamia mimi hapa.
Simple.
Nipo nalisimamia.
Mtoto wa nani?
Mimi na Sudi nalisimamia. Niambie mtoto wa Checkbudi au wa nani? Mwandiba.
Mtoto wa kwangu.
Najua mama ndo mtoto wake, hiyo sikatai. Lakini baba ambaye mlosaidiana.
Nataka nisimame mimi Fina, nina maana yangu.
Baba ambaye anahusika kibaiolojia ni nani?
Fina, nisaidie kwa hili nipate namna ya kusaidia.
Sema ukweli Fina.
Sema kweli Mungu yuko hapa siku ya leo, Mungu hatujui nyumba inazidiko gani hili. Kazi kwa nani hatujui.
Yeah.
Sasa mbona kama kwake alikataa mimba?
Mtoto wa nani?
Kwa nini alikataa mimba?
Sawa. Najua ni ujana, lakini nataka uniambie wewe. Ujana nataka niambie mimba ya nani? Niambie hapa nafsi yako.
Wa CHECKBUD.
Fina, naomba niambie mama yangu.
Mtoto wa nani? Wa CHECKBUD au wa Lucas?
Fina, nisaidie mimi nipate nijue njia ya kusema. Fina, nisaidie mimi, nisaidie. Mpaka nakupiga goti, nisaidie, nina maana yangu kubwa sana. Dunia inanitazama.
Sema ukweli.
Niambie. Nisaidie Fina, unanitia wakati mgumu.
Nyanyuka sasa.
Sawa, nimenyanyuka, nisaidie, niambie, nimeinuka.
Okay, tuambie.
Ngoja ni maji.
Macha ni maji.
Ufungulie.
Na kwenye kadi la kliniki mtoto jina limeandikwa nani?
Acha na Mungu.
Wewe mara mwisho naona limeandikwa Lewis Lucas Wandiba. Sasa sijui kama huko mbeleni alibadilisha au la.
Haibadilishwagi ile. Nakwambia inabadilishwa kule ndaini. Process wewe, hii ni serikali.
Watoto wa mjini.
Ni process ndefu.
Cheti cha kuzaliwa cha mtoto kimeandikwa jina gani?
Lucas Wandiba. Akatae mama.
DC msemaji sasa wa Fina. Wa Fina.
Fina, ngoja ni maji aseme mwenyewe.
Eti cheti cha kuzaliwa cha mtoto Lewis kimeandikwa jina gani?
Lucas.
Lucas nani?
Ndio.
Wandiba. Basi. Asante.
Kwa ni baba wa mtoto, ila alikukasirisha.
Fina. Si ndio baba mtoto kile alikuuzi.
Si anayofanya mwenyewe anajua.
Naona muombe msamaha.
Naongea.
Muombe msamaha mzee baba.
Wandiba, muombe msamaha. Usinivuruge. Muombe msamaha tena kwa heshima. Muombe msamaha kwa heshima, tuliza akili yako. Muombe msamaha vizuri.
Katika
Utamkosa mtoto huyu.
Kakulelea mtoto mpaka amekuwa dume ule. Muombe msamaha kiheshima.
sikiliza Sudi. Yaani katika maisha
Usiweke maneno.
Mwache.
Sudi, hapana. Aombe hayo yatafuata.
Acha tusikilize.
Hapana.
sikiliza, katika maisha kuna kitu kimoja ningependa kuwaasa watu vijana wakina dada.
Vijana wenzio.
Unajua anapokuwa unaenda spidi sana kama mwanamke, hata mwanaume anamchanganya. Na mwanaume naye anapokuwa unakuwa umwamini mwanamke unaokuwa naye, naye inakuwa inasaidia kutuletea watoto yatima wengi mitaani. Umeshaelewa? Kwa mfano sio na baba zao.
Au watoto wasiokuwa na baba zao.
Kwa mfano baba yupo biological lakini yule identical kwamba huyu ndo tunafahamu sasa huyu Mwijaku ndo baba wa fulani, wanakuwa wengi. Kwa mfano unaona mtoto kama huyu hata kwa mamangu hajawahi kufika. Umeona? Lakini ukiangalia ni almost 5 years sasa hivi. Sijawahi kumuona mtoto akiwa mdogo. Ila kwa sababu umri unaenda na unasogea, mtu unakaa unajijenga na unakuwa unatambua nini kinaendelea, nini nimefanya, nini kibaya. Mimi ningeomba pamoja na yote tuliofanyiana, sawa bwana. Yaani mtu anayekuzalia mtu amekuheshimu sana.
Sana sana.
Kwa sababu anaweza akapita na watumia akakushikia beba mimba kwa mtu mmoja, sana amekuheshimu.
Akakuheshimu.
Mimi naomba binti anisamehe.
Asante, mkumbatie.
Mama huyu anisamehe.
Mkumbatie.
Wewe sijawahi kufanya hiyo.
Msamaha.
Mama huyu mimi anisamehe, lakini sihitaji chochote ambacho kibinadamu.
Sawa.
Sihitaji chochote kutoka kwake. Labda tuseme si mapenzi au ni vipi au ni vipi. Kama amenisamehe na maana tutakuwa sasa kitu kimoja kinachoendelea kwamba tule mtoto.
Kulea watoto.
Ndio wazee wa zamani wanasema funika kombe
Mwanadamu apite.
Mwanaharamu apite.
kwa sababu unajua hata mkaa ndani hamwezi kununiana wiki mbili zote msizungumze.
Na mtoto atarudisha tu.
Sio vizuri. Kwa hiyo kama nahisi kuna mapungufu yoyote, tutakaa chini tutazungumza, niwe na haki na mimi ya kumuona mtoto, nijivunie na mimi na mtoto. Kusona mtoto wa kike, wa kiume sina.
Ndio umeshapata,
Ndio.
Umeelewa?
umeshakupa yupo.
Ndo huyu.
Kwa sasa kwa sababu baada ya kuona sasa mtoto anakuwa si nakuwa niko dilema. Unajua kuna vitu ukivifanya, ngoja Mwijaku.
Usirudi nyuma Wandiba.
Kuna vitu ukivifanya unakuwa uko dilema.
Tayari riski ya kwako.
Sasa nilipanda kwamba amethibitisha, hamna shida, maana tayari na mtu wa kunipiga chepe, sababu na mtu mwingine hata kununulia shati kusema sasa mtoto wa kike wa baba. Sawa bwana, lakini mwisho wa siku mtoto wa kiume kwa baba anakuja kupiga chepe.
Ndio kuzika.
Unaona? Kwa hiyo mimi si ndio kumlea mtoto. Ila kutakuwa na procedure maalum.
Ngoja kwanza kabla hujafika huko.
Tutakaa
Ambazo
Studio, msamaha uliza umepokelewa kwanza. Mbona tunaenda mbele?
mimi hata asiponisamehe, lakini kwamba amekubali kwamba mtoto ni wa kwangu, sawa bwana. Mimi kulea mtoto hamna tatizo. Nitajikuna pale mgongo wangu unapofika. Nikishindwa zaidi mimi na watu wanafahamu, au sio bwana? Tutasaidiana sisi binadamu bwana. Nitaenda nitakopa hapa, nitafanya hiki. Ndio watu wanavyoishi.
Ndio.
Mwenyewe unauza hiki, hata tajiri alianzia chini. Unachukua cha nyumbani, unauza hiki, unachukua hiki, mtoto ana maisha yanaenda ili mradi tu mjue kwanza mtoto hajui baba ana au mama ana. Na mtoto hawezi kulala njaa akiwa na mama yake. Mama atajinyima, labda mtoto atakula, mama atakunywa maji. Lakini baba naye akirudi nyumbani yuko tayari aende kwa mangi akakope. Acha hata kitu, bwana nipe mkate na sukari, akifika nyumbani na vimba. Watoto wajua wazazi hamna.
Hivyo basi mimi natoa wito kwa wenzangu, vijana wenzangu, wasichana wenzangu, tukiwa vijana wa jinsia zote.
Mm.
Tusikuwe na mambo mengi ya longolongo, tuwe hivi.
Tunyoke.
Mimi nakutana na Fina na nywele mpaka hapa. Unaona sasa hivi nina kipara. Nimekutana na Fina na nywele mpaka hapa.
Na hizo nywele ulikuwa unazipaka nini?
Okay.
Yombo au Zazu? Ulikuwa ngari ngari, mafuta ulikuwa unapaka mafuta.
Nilikuwa napiga TCB tu, napendeza nini, cheni kubwa natoboa sikio.
Nang'aa.
Fina kakumbuka.
Singa tena.
Sudi, Fina kakumbuka TCB.
Kifua kikubwa, shingo naanzia kwenye shingo huku, umeelewa bwana? Mkono mkubwa, nikikaa hivi kidogo naonekana na wajivunia.
Niwakumbusha mbali.
Lakini maisha yale sio na wakati. Wenyewe wanasema kuna daladala moja niliona ameandika mwisho wa ubisho na usela majukumu. Kwa hiyo ukiwa msela unatembea na kipande cha panga hapa. Ukishaanza kuitwa baba tukipanga cha nyumbani, sawa bwana, unaanza kupiga tofali. Ukiwa bisho una nesa nesa, cheni kubwa, cheni unajikuta umeuza, umelipa ada. Kwa hiyo maisha yako hivyo.
Okay.
Sawa bwana, lakini tusiwe waongoongo sana. Unapokuwa ongoongo sana inaharibu kwanza. Sio picha nzuri. Mimi huyu amenisamea hajanisamea, lakini mimi dukuduku langu leo nimetoa la miaka 5.
Sawa sawa. Miaka 5 Fina na kukwepa hataki kumuone mtoto.
Miaka 5 sijai kumuona mtoto.
Hii na hii ndio maana ngoja Wandiba.
Na asitegemee. Asitegemee, mmoja kusikiliza, asitegemee. Leo si nimekuja hapa. Asitegemee mimi nitakuja bila idhini yake hapa. Naheshimu maisha yake, sawa bwana, naheshimu maamuzi yake. Ila panapokuwa na shida mimi nitauliza. Sawa? Nitauliza, namba zake siwezi kukosa.
Hapo na anakupa mnabadilishana hapa.
Hapo zipo nitapata.
Kama mbadilishana.
Mimi nitauliza mtoto anaendeleaje, anaishi vipi, tunafanyeje?
Lazima
Sawa bwana?
Mm.
Hilo ni jukumu langu vile.
Niletee mtoto sehemu fulani.
Sawa.
nauli unatuma lakini sio uletee mtoto.
Hakuna shida.
Bwana, hii ndio maana halisi ya wazee wa Mbanga. Tunaposema maana halisi ya wazee wa Mbanga ndio hivi.
Yep.
Unakumbuka mwanzoni kabisa wa mwaka jana, katikati tulikuambia hiki ni kipindi cha jamii ambacho kinakuja kwako na sisi pia. Tunachofanya hivi, tunawaunganisha.
Sema baba, sema.
Sisi ule umbea wenye afya. Yaani umbea lakini unaoleta tija kwenye jamii. Yaani kesho kesho kutwa unasema bwana kipindi cha wazee wa Mbanga kilifanikisha 1 2 3 4 5. Hiyo ndio maana halisi ya umbea. So mnapiga piga umbea tu, umbea tu, umbea wenye manufaa kwa jamii.
Sema, sio mnapiga piga kelele tu, kelele tu.
Si mnapiga piga kelele tu, huu umbea wenye faida. Tunakuja kwako Fina, kipaza sauti. Umepokea msamaha mama, mwanze upya, miajenge kulea mtoto
Fina sema mama.
Unajua watu hawafanyi kwa maneno tu, watu wanafanya vitendo.
kwa vitendo. Ndio.
Vitendo kwanza. Siwezi nikati mimi ni huyu namjua. Yaani hadi polisi nishawambiaga sikutaki wewe mwanaume, sikutaki unisaidie chochote zaidi ya kunipiga. Yaani alisha kuniharibia mahusiano yangu, ilikuwa yani nasomesha watoto na kupangiwa nyumba, ashani kunivunjia mahusiano huyu hapa anajua.
Sasa
Kwa polisi nieleza jamani, sitaki mtu ananifuata analazimisha aje kwako, afu usipofungua geti anaruka ukuta, na alivyokuwa mrefu hatua mbili alishavuka ukuta, anataka ingie kwa lazima.
hivi
Kodi nilipe mimi, nisaidie kulipia kodi na mtu.
Sasa na ninja.
Wewe uje uruke ukuta uje mwenyewe mikono mitupu, mwanaume suruali.
Hiyo zamani.
hiyo zamani amesha Wandiba kaja mpya, ipo vingine.
Hiyo zamani.
Na leo hapa swala ada la mtoto futa, sahau. Yaani sijui swala la mtoto ada, swala la mtoto mavazi, swala la mtoto chakula, sahau, futa. Wandiba yuko vizuri na mjua familia yake naifahamu vizuri. Kikubwa umpe ushirikiano wa kumuona mtoto na kutoka naye kusafiri. Hata wewe ukitaka naye kutoka sio mbaya, ukimleta mtoto na ndio raha ya Mungu mengi, you never know, anaweza akavutiwa akavutiwa akavutiwa, mtoto anajukua anakuwa na amani, ama sivyo? Mtoto akikuwa akimwona daddy mami daddy mami anakuwa na afya.
Saa ingine mambo moja kwa endi mtoto anashika tama. Kwa siku nishakipiga simu, yule shemeji yangu mdogo anaitwa Furaha, akaniambia mbona unapiga simu shemeji, mtoto kakaa kizimbani anaita baba baba, nikajisikia uchungu sana. Kwamba mtoto anajua baba yupo lakini hamuoni.
Kwamba Fina alikuwa anakukatalia wewe usimuone.
Maana yake nini? Ni kweli.
Atamuonaje? Anakuja mwenyewe miguu miwili tu.
Siwezi kuja mikono mitupu kwa sababu ukiangalia hata siku za sikukuu, kwani jikoni sinaingia ingia mwenyewe bwana?
Mara ngapi?
Jikoni nilikuwa naingia mwenyewe bwana.
Una.
Nakuja na viazi, mchele, nini, watu wanakaa wanapika hiyo huko huko nasangalaisha. Usiongee tu kwa upande wako kunigandamiza, kuwa mkweli. Mimi mbona uliyofanya nimeyakubali. Mimi mkongoto kweli nilikuwa natoka kwa sababu ya wivu. Lakini umri ulikuwa mdogo. Umeshanielewa?
Ndio.
Umri wangu ulikuwa mdogo. Mimi sasa hivi na miaka 38. Nitakuwa yule yule wa zamani wa kurusha mateke na ngumi.
Hamna.
Siwezi, kwa sababu sasa hivi nikipiga mtu au nigombana na mtu, nikienda polisi atoa 50,000 30. Hiyo 50,000 30 nikitumia watoto wangu wanakula vizuri. Wakisema baba yupo, mimi mambo yangu yananinyokea. Umesikia kwenye simu ule mtoto wangu kanipigia simu, baba vipi uniahidi tracksuit sio? Nikamwambia subiri sijakaa vizuri. Nimemwambia ukweli, naye ananiambia sawa baba, Mungu atakusaidia. Nadhani ulisikia wakati tunaongea na simu. Umeona?
Na Mungu kama atafungua kwa sababu mtoto wako wa pili huku mwingine naye.
Sasa baba utakiwa una kona kona.
Kweli.
Mtoto akipinda anakufungia konya.
Kwa bwana Wandiba, sisi wazee wa Mbanga naomba ahadi kitu kimoja.
Bwana.
Umepaona nyumbani anapoishi mtoto wako.
Sasa.
Hapo umepaona.
Ni Chanika. Sisi tumejitahidi, tumefanya tulioyafanya, dhima unayo wewe sasa hapa. Mzazi mwenzio anajua ndio mna bado ana imani ya ile ujana wako bado unao. Wewe ndio wakuweza kumfanya huyu abadilike, ajue bwana huyu kweli baba mtoto sio yule kabadilika.
Kabadilika.
Kwa sababu ndio maana moyo wake anakumbuka vipigo, anakumbuka kuruka ukuta, anakumbuka unakuja mkono mtupu, ana haki kukumbuka hivyo vitu. Kwa hiyo wewe ni wajibu wako kuhakikisha mtoto anakuwa na furaha. Wewe utakapomuonyesha mtoto furaha, anajua kweli baba fulani amebadilika. Kwa hata kusema bwana namtaka mtoto, atakuwa na moyo wa kusema nenda unapotaka, kwa sababu anajua tayari umebadilika.
Hilo ni kweli.
Umesema na
Umebadilika au sio?
Hiyo ni kweli, sio uongo.
uanze leo, na leo hapa sisi tutakapoondoka, ondoka vizuri. Lazima tuwapishe, mkae pembeni, kama mtakaa barazani au mtakaa hapo, mtakaa mnaongea ya wawili, mjadiliane.
Mjadiliane, mbadilishane namba za simu.
Mbadilishane namba za simu na ujue kila wiki.
Mimi huna mpango nayo.
Wewe chukua ya kwake, wewe unayo.
Sina namba.
Ah, na alibadilisha simu.
Unaficha.
Alibadilisha simu.
Wewe una wito gani labda?
Ndio hivyo baba, wasikimbia mimba, wasikimbia watoto, mwisho wa siku baadaye unaona mtoto amekua na anaona kwenye media ndio ujitokeza wakati anajua.
Kwa hiyo washauri wasikimbie.
Pia Fina inabidi utuombe radhi wazee wa Mbanga na mtazamaji pale.
Ni vipi yale?
Ulisema wa Chekbudi.
Sisi tumemfuata Chekbudi, tumewasha mafuta, tumemfuata Chekbudi. Mimi nimemkunja Chekbudi hivi.
Ndio.
Nikamwambia twende Chanika.
Mimi kusema kweli nimemtia kichwa Chekbudi.
Aila pale ulikosea Sudi, ulikosea.
So
Sema tu kwa sababu lakini ulikosea.
Kweli kwa sababu ya Fina.
Mimi nikamwambia Chekbudi sema tu ana moyo. Kwa sababu sisi tulimbana Tabata.
Kwa sababu natafuta na Arabi Chekbudi nimempasua mdomo.
Kama huyu alimpiga kichwa kibaya. Hebu tuombe radhi na sisi tujisikie raha kidogo. Wazee wa Mbanga, Sudi na Mwijaku, twende. Anza hivyo. Raha kuomba msamaha bwana kama ulivyoomba, Twende.
wewe mtu huwezi kusema tu
Sisi hapa tuombe radhi kwanza, usiende kule. Sema Sudi na Mwijaku wazee wa Mbanga naombeni radhi. Hebu tufanye hivyo bwana. Hebu twende.
Hilo ishapita.
Tuombe ndio radhi bwana.
Kawaida binadamu.
Lakini pia kulikuwa kuna sababu.
Sababu
Kwa sababu
Mungu bwana, kila tukio lina sababu.
Mungu anaweka.
mtu anayejua huyu mtoto wake ahudumii, huyu yule ambaye naonana naye ananihudumia nipa chochote. Sasa si bora ufanye hivyo.
Kweli, ni kweli. Mimi hapo
Sababu Chekbudi kama anacho ananipa.
mimi nimekuelewa sana, nimekuelewa. Kwa sababu ulichokuwa unafanya ulikuwa unatafuta ahueni ya ukali.
Na sisi hapa sisi kuanzia leo anko zake.
Anko zake huyu mtoto. Yaani mtoto si mwambie una anko. Yaani umekaa una kitu huyu hajapokea, labda yuko busy simu yake haipatikani, una jambo la haraka haraka, jua tu tupo maanko. Umeshanipata? Mwijaku, bwana leo anko wako hapa na sasa kesho asiamke vizuri. Umeshaelewa? Yaani usisite.
Sawa, Fina.
Fina tumeelewana? Tayari tushakuwa ndugu sababu sisi tumeunganisha yule mtoto, you never know, yule watoto wa kiume utaona kuja kutuzika. Akakaa katika maisha yake bwana, huyu ndio alikuwa wakati kwa jana yake huyu Mwijaku leo kuniletea amani kwenye familia yangu. Anakuja kupiga chepeo. Papa anapiga anaombea Allahumma fil lahu warhamhu waskinu fil janna, anaombea dua.
Kweli. Kweli.
Allahumma fil lahu warhamhu waskinu fil janna. Mwijaku Allahumma fil. Sudi, anaweza kuja kutuzika.
Kweli.
Kwa pia sisi tumetengeneza amani, ndio kitu ambacho tunachotufurahia.
Tumewaunganisha.
Tumeunganisha na ndugu yangu
Kama hivyo ulikuwa una namba ya bwana Lucas hapa Wandiba.
unachukua saizi. Mbona raha iliyokuwepo?
Hebu mwite mtoto kwanza hapa akutane na babake.
Mwite. Anaitwa nani?
Lewis.
Lewis, nani? Hebu mlete mtoto. Akupele baba.
Au sio?
Raha.
Kutana na babake. Miaka 5 hajakutana na babake.
Sio hayupo hapa. Ah! Njoo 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 sura. Amkia.
Lewis, unamjua?
Rais. Amkia. Mpe mkono, mpe mkono. Mhagi mtoto bwana, muinue.
Jambo.
Muinue. Jisikie raha. Wow.
Hivyo kubeba hapa.
Lewis unamjua huyu nani?
Na miaka ile
Mjui.
Haujui?
Si miaka mingi, miaka 5 kweli, miaka mingi.
tukakutana miaka mingi.
Kweli vidole vyenu bwana mna kaida fulani vya kupinda. Hebu vua. Kweli mbona vidole
Eh.
maskini jamani.
Mkononi.
Wamekutana ndugu.
Kopi unajua hadi vidole vya mkono.
Lewis, hujambo?
True.
Baba, hujambo? Huyu mshike vizuri, sawa? Atakwambia mwenye nani baadaye. Sawa?
Tuwapishe kidogo wazungumze kidogo.
Tuapishe kidogo, tuache, zungumzeni kama familia hapo. No, no, no.
Wewe huwezi kuongea?
Hiyo off mic.
Mimi niongee nini sasa?
Badilisha namba, mtamshe mtoto kitu ni haki.
Mtambulishe mtoto kwa mtoto, mtambulishe mtoto.
Tusifanye hivyo, hata tunazima mic.
Haki yake. Sawa
Tunazima hata kila kitu, sawa? Hiyo ni haki. Kaa hapo ndio basi mama hapo. Haki yako. Pisha supu.
Si tukae mbali.
Tukae mbali. Wandiba mama, wandiba mama, wani.
Mwani.
Yaani
Mama, olele. Wandiba baba, Wandiba, Wandiba, Wandiba baba, Wandiba, Wandiba.
tayari Mtoto kisha mjua na daddy.
Wandiba baba, Wandiba. Baba, muone kemi sisi mtoto ana amani.
Huyu nani?
Baba.
Ehe, utulie.
Baba.
Chochote ukitaka Bwana Wandiba.
Na wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Lewis.
Lewis nani?
Lucas.
Lucas.
Lucas Wandiba.
Sasa Lucas ndo huyu.
Na huyu baba yako tumemleta. Bwana Lucas, mtoto afurahi. Na
Lucas nani?
John.
John. John nani?
Wandiba.
Asante.
Wandiba, nipe mkono Wandiba. Mama, mheshimu mtoto amekutunza, amekuheshimisha huyu. Kakuheshimisha huyu.
Sasa this is Mr. Lucas John Wandiba.
Wandiba, your daddy.
Your daddy.
Tell him to take you to your grandmother, your grandpa, your aunties, sisters.
Your aunties, your sisters.
Wandiba, mkutanishe na ndugu yake sasa. Wajuane, ndugu yake dada yake amjue. Ya Mungu mengi unaweza ukaanguka akajua kuna ndugu yake amsaidie Wandiba.
Kweli.
Kiukweli ndio fanya chochote tufanya ukutanishe ndugu upande wenu wamfahamu.
Hamna shida,
Chemistry ianze mapema.
arrange kila kitu.
Utaarrange, eh? Sawa sawa.
Hamna shida.
I'm so proud Wandiba. I'm so proud.
Mwenyewe najisikia vizuri sana.
I'm so proud my brother. I'm so
Leo
Yaani sasa kurudisha chuma changu.
proud.
the feelings.
Naona chuma kinapotea.
Kweli.
Matendo sio tatizo, binadamu anabadilika.
Kweli.
Tuna mapungufu yetu.
Kwa hiyo binadamu tuumbwe na mfumo wa kusamehe.
Pengine tumekwazana lakini yote
Kwa sababu hata mimi nilikuwa nasema hata nikimwona mama yake baba sitaki kuongea naye. Lakini sasa mwisho siku hajui lolote.
Kweli.
Huyu malaika, yani mimi sitaki huyu aishi kama nilivyoishi mimi, hata mimi niliishi hivi hivi. Mimi niliona baba nikiwa na umri wa miaka 2. Kwa hiyo unaona ukuta wakina mzee Kiswaga na kina marehemu Anko Ruge wanafahamu tokea utotoni, kwa sababu muda nikiwa na umri kama huu natembea na baba bila mama. Kwa hiyo mimi nimeishi bila mama. Kwa hiyo nikiona huyu anaishi hivi bila baba na single parents inakuwa sio kitu kizuri.
Okay.
Kwa sababu mimi ikifika saa 4 usiku tunakaa Temeke, jenza chai maharage, gari hamna, inabidi naachwa kwa anko. Dinga na nyumbani fanya kesho napitiwa jioni mpaka nilipoanza kuja kwanza shule. Nikitoka shule naenda bandarini napanda boti sisio. Maka baba alikuwa anafanya kazi baadaye kwenye meli za uvuvi zile kubwa. Sasa yale sio maisha mazuri kwa sababu huyu hata baadaye akiharibika tuombe hivyo Mungu amwekee kidogo mkono wake. Lakini huyu atapoingia kwenye maovu wa kulaumiwa sio mama, kwa sababu mama anatakiwa aso huyu aende shule, avae, ashibe, afanye nini, acheze, ajione kama watoto wengine katika watoto. Lakini nadhani hata anapotoka naye akikuta familia zingine zimetoka na baba zao, yeye ajisikii vizuri, roho inamuuma, anamuuliza mama yake baba yuko wapi? Alafu kwa mama anakuwa ni swali gumu sana.
sana sana.
Kwa sababu anashindwa kuangalia baba anaanzaje kumvuta baba kwanza.
Kumbe baba pande la mtu
Baba mwenyewe kwanza anaeleweka au haeleweki? Je, utata ameacha au hajaacha?
Anakuwa anaogopa.
Au bado ana matabia? Lazima awe na uoga. Kwa sababu mimi naongea hivyo kwa niaba kwamba mimi mwenyewe na wadogo zangu wa kike. Sababu bwana kitendo hivyo kwa labda nafanya mimi miaka hiyo labda ngumi nini ugomvi nini kwa mambo ujana. Kwa hiyo hata sasa hivi nikuta mdogo wangu anafanya hivyo wa kike au mtoto wangu wa kike, mimi lazima niume.
Kweli.
Na ndio maana mimi nikuta mtoto wa kike ananyanyasika, siangalii kwamba yeye ni kabila gani, Muhindi, sijui nani, mimi roho inaniuma. Sasa na watoto wa kike na wadogo zangu wa kike. Kwa hiyo jamii isifikie huko. Ichukue mfano wetu.
kabisa. I'm
Sawa sawa.
Sawa bwana.
so proud of you kwa niaba
Umeona bwana. Mimi nawashukuru sana bwana Mwijaku, Soudy Brown, yenyewe kaka zangu kabisa.
kabisa.
Tutazidi kuonana, nashukuru sana kwa mchango wenu kwa sababu mimi Clouds ni nyumbani, nimelelewa pale.
Sawa sawa. Au sio?
Kabisa.
Toka Kurasini mpaka nahamia pale. Ni kwamba hatujai kukutana.
Sawa sawa. Ni kweli.
Fida leo ana furaha.
Umeona bwana. Lakini nashukuru sana, nashukuru ndugu yangu hapa. Bwana Kikofia, mzee wa kamera, nashukuru ndugu yangu pale bwana Huseni,
Na Hussein Paparazzi.
Gogo na Prof Paparazzi.
nashukuru sana bwana. Mimi naitwa Wandiba.
Sawa sawa.
Wandiba kama
Lucas.
Yani ndio nimebakia mimi Lucas Wandiba, napatikana sana mtaa Sikukuu. Shughuli zangu zile zile, lakini mkinihitaji zaidi unanipigia simu.
Sawa sawa.
Siwezi kuziweka hadharani.
Fida Sudi.
Au sio?
Sudi.
Naona pua kama yako, masikio, paji hilo la uso.
Angalia hapa hapa.
Yaani wewe mtupu mzee baba.
Ndio hivyo.
Sijui uko umekula nini siku hiyo. Sijui wakati unakutana na mamako.
Hamna damu tu, damu ya nani? Damu haipoteagi.
Utulie sasa Wandiba, una watoto wawili
Mimi sasa hivi nishakuwa mzee, sio zamani.
Unao wawili eh?
Nao wawili, yule alonipigia simu muda ule ni mkubwa.
Brown.
Ni mkubwa wake ana miaka 13 sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo tayari sasa inabidi leo umpige simu bwana, kuna kaka yako atakuwa very proud.
Unaona?
Sawa, na mimi
Anajua kama ana mdogo wake?
Anafahamu, sidhani kana lakini mama yake akamwambia, lakini atakuwa anafahamu, anamuona kwenye picha. Kwa sababu mimi nilipokuwa na huyu akiwa mchanga sikuwaga namficha huyu. Kwa sababu damu yangu tayari nikawa mimi napiga naye picha muda wote.
Okay.
Hata kwenye akaunti yangu ya Facebook yupo, niko naye tena akiwa mchanga.
Yupo.
Hivi hivi na kichogo chake kama cha kwangu.
Ila pia mimi am so proud kwa Fida.
Na hii nunge hapa simuona hapa.
Wewe mtupu.
Na hii unaona hii hapa hii huwa ina
Pua hii
Mwindi.
nundu hapa.
Wewe si unaona ulipo hapa kuna windi windi fulani.
Alafu kuna kidevu, miguu yake ile,
Fida leo umesikia Sudi?
Masikio.
Sudi.
masikio.
Fida leo atalala kwa raha sana Fida.
Kweli.
Wapi?
Kwa hiyo bwana, mimi huyu nitajitahidi kadri niwezavyo. Sitokuwa na
Unaona bado wewe, lakini you are so happy. At least kidogo unasaidiwa.
ahadi za nyuma, lakini mimi nitajitahidi kadri niwezavyo, kijana atapata haki zake zote sahihi
Anakusaidia. Hapa kwenye vitu wache.
Kama mtoto.
Saizi kwenye
kama mtoto, kama watoto wengine.
Sawa sawa.
saizi
Au unataka kumchukua kabisa?
wata arrange.
Hapana, bado sijafikia. Challenge tutazunguka, lakini sijafikia bado kumchukua mtoto.
Saizi mwache mtoto, mwache tupishe hapo, ani hapa mwache mtoto vizuri.
Nimwache kwanza kana.
Ah, okay.
Tuapishe. Saizi mwache vizuri, kesho mtoto amke vizuri.
Zima taa, zima taa, zima taa.
Zima taa, zima taa, zima.
Mzee baba, samahani lakini.